Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? Leo tunaenda kuangalia historia ya Tupac. Jina lake halisi anaitwa Tupac Amaru Shakur, anayejulikana ulimwenguni kama Tupac. Alizaliwa mnamo Juni 16 mwaka 1971 huko East Harlem, New York City. Mama yake Afeni Shakur, mwanamke hodari na mwenye bidii wa kisiasa, alikuwa sehemu ya chama cha Black Panther. Baba yake wa kibiolojia Bill Gerald hakuwepo kwa muda mwingi wa maisha yake, na baba yake wa kambo Mutulu Shakur alihusika katika harakati za mapinduzi. Kuanzia kuzaliwa kwa Tupac alizungukwa na mapambano na ujasiri. Jina lake lenyewe lilibeba maana. Tupac Amaru II alikuwa mapinduzi ya Peru ambaye alipigana dhidi ya utawala wa Uhispania. Utoto wa Tupac haikuwa rahisi. Familia yake iliishi katika umaskini, mara nyingi ikihama kutoka makazi haya kwenda makazi mengine. Pamoja na hayo, mama yake alimfundisha kupenda vitabu, sanaa na kujieleza. Katika shule ya Baltimore ya sanaa alipata mahali ambapo talanta zake ziliangaza. Alisoma ukumbi wa michezo, mashairi na hata ballet. Aliandika mashairi ya kina ya kiemko, akamfanya Shakespeare na akaendeleza uwepo wake wa hatua. Wakati huu aliunda urafiki wa karibu na Jada Pinkett, baadaye Jada Pinkett Smith, ambaye alibaki mmoja wa watu wachache angeweza kuwaamini kabisa. Maisha ya Tupac yalibadilika sana wakati familia yake ilihamia California katika miaka ya mapema ya mwaka 1990. Alianza kama dance ya chelezo na lapa chini ya kikundi cha hip hop kinachojulikana kwa ucheshi na nyimbo za chama. Lakini moyo wa Tupac ulikuwa tofauti. Alikuwa na kitu kibichi, asila na roho ya kusema. Albamu yake ya kwanza ya solo 2Pacalypse Now ya mwaka 1991 ilijazwa na maoni ya kijamii. Nyimbo kama Blender na nyingine nyingi zilisimulia hadithi za kutisha za umaskini na kutelekezwa. Albamu hiyo ilikuwa na ubishani na wanasiasa wakimtuhumu kwa kukuza vurugu, lakini kwa vijana wengi ilikuwa mara ya kwanza kusikia mapambano yao yanageuka kuwa mashairi. Kufikia katikati ya miaka ya 1990, Tupac alikuwa akiongezeka haraka. Albamu yake ya pili ilikuwa kwa kweli Niggas ya mwaka 1993. Alikuwa na itilafu kama Weka Kichwa cha Juu, ambapo alijishughulisha na heshima kwa wanawake, na I Am Moving Around, wimbo wa kucheza wakati huo. Alikuwa pia kuwa nyota wa sinema. Alifanya kazi katika Juice ya mwaka 1992 kama kijana aliyefadhaika anayeitwa Askofu, akitoa utendaji mzuri ambao ulionyesha fikra zake za kaimu. Aliendelea na nyota katika Justice ya ushairi ya mwaka 1993 pamoja na Janet Jackson na Juu ya Rim ya mwaka 1994. Lakini umaarufu ulileta shida. Tupac alijulikana kwa hasira yake ya moto na kukataa kwake kurudi nyuma. Aliingia kwenye mapigano akikabiliwa na mashtaka ya kisheria, na mnamo mwaka 1993 alishtakiwa na baadaye alihukumiwa kwa unyanyasaji wa kijinsia. Shtaka hilo alilikataa kila wakati, akisisitiza kuwa alikuwa akiwekewa. Mnamo mwaka 1994 alipigwa risasi mara tano katika wizi katika studio ya kurekodi New York. Wengi wanaamini tukio hili lilichochea mashindano ya pwani ya mashariki dhidi ya magharibi mwa pwani, haswa ugomvi wake na rapa mwenzake B.I.G. Mnamo mwaka 1995 alipokuwa gerezani kwa kesi ya kushambulia, Tupac aliachilia Me dhidi ya Ulimwengu. Kwa mshtuko wa kila mtu, albamu ilienda moja kwa moja kwa nambari ya kwanza, ikimfanya kuwa msanii wa kwanza kuwa na rekodi ya kwanza wakati wa kufungwa. Nyimbo kama Mama Mpendwa zilionyesha upande mzuri wa yeye, wakilipa ushuru kwa Afeni, wakati wengine walionyesha paranoia yake, maumivu na dharau. Mwaka huo huo, Suge Knight, mkurugenzi mtendaji mwenye nguvu na aliogopa wa rekodi za kifo, alilipa dhamana ya Tupac badala yake kusaini na lebo hiyo. Mara tu bure Tupac aliingia katika hatua kubwa zaidi ya kazi yake. Alirekodi muziki kila wakati, akitoa albamu mbili, All Eyez on Me ya mwaka 1996 iliyojaa viboko kama California, Upendo na Je, Unatakaje? Albamu hiyo ilichukua upande wake wa kusherehekea na vita vyake na umaarufu, polisi na maadui. Kufikia sasa, Tupac alikuwa akiishi maisha ya haraka, karot, pesa na mchezo wa kuigiza, lakini pia alikuwa akitafakari juu ya kifo. Alianza kujiita Makaveli, aliongozwa na Niccolo Machiavelli, mwanafalsafa ambaye aliandika juu ya mkakati wa kuishi. Nyimbo zake ziliandika kwa usaliti, vurugu na kifo cha mapema, karibu kama anaona hatima yake. Mnamo Septemba 7 mwaka 1996, baada ya kuhudhuria mapigano ya Michael Tyson huko Las Vegas, Tupac alikuwa akipanda gari na Suge Knight wakati gari lingine likainuka na kufungua moto. Tupac alipigwa mara kadhaa. Siku 6 baadaye, mnamo Septemba 13 mwaka 1996, alikufa akiwa na miaka 25 tu. Mauaji yake bado hayajatatuliwa, ingawa nadharia nyingi zipo kutoka kwa kulipiza kisasi kwa njama za tasnia. Kifo chake kiliashiria kilele cha pwani ya mashariki, magharibi mwa pwani, na miezi michache baadaye mpinzani wake na rafiki wa zamani wa sifa mbaya B.I.G pia aliuawa. Hata katika kifo, sauti ya Tupac haijawahi kufifia. Albamu yake The Don Illuminati, Nadharia ya Siku Saba, iliyotolewa chini ya jina lake Makaveli, ilitoka muda mfupi baada ya kifo chake na kujazwa na mada za giza na utabiri. Albamu zaidi za kifo zilifuata, kwani alikuwa amerekodi mamia ya nyimbo ambazo hazijafunguliwa. Urithi. Tupac hakuwa rapa tu, alikuwa mshairi, mwigizaji na roho ya mapinduzi. Aliuza zaidi ya albamu milioni 75 ulimwenguni. Nyimbo zake kama Mabadiliko, Shikamoo Mer na Ambition na Readers zinabaki nyimbo. Mnamo mwaka wa 2017 aliingizwa ndani ya Rock na Roll Hall of Fame, akisisitiza mahali pake katika historia. Lakini zaidi ya idadi, urithi wa Tupac uko katika maneno yake. Aliongea kwa maskini, waliotengwa na wasio na sauti. Alijumuisha utata, anaweza kuwa mpole na mwenye upendo, alafu asila na asiyejali. Alikuwa na dosari, mwanadamu na kipaji. Maisha yake yalikuwa mafupi, lakini athari zake zinaendelea kwa vizazi. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Unaweza ukanifollow pia Instagram, natumia Juice African Story. Like now. Bye bye.